Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz, OMMYDIMPOZ, Pose kwa Pose, Calypso, Samaki Samaki, Hamisa Mobetto na Sallam SK. Baada ya watu hawa kukutana huko Dubai na kuweza kukaa meza moja akiendelea kuenjoy maisha, kitu ambacho kimesifiwa kinomanoma, jambo ambalo limewafurahisha wadau sana na sana, ni baada tu ya urafiki wa Diamond Platnumz na OMMYDIMPOZ kuendelea kurejea kama ilivyokuwa zamani. Kumbuka wawili hawa walikuwa kwenye bifu zito sana, walikuwa wasemeshani, hawaongeleshani, ila kwa sasa ukaribu wao unazidi kurejea kama ilivyokuwa zamani. Lakini jambo jingine ambalo limewafurahisha sana ni ukaribu wa Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto kuendelea kurejea baada ya sekeseke na sakata lao zito ambalo lilitrendi sana katika mitandao ya kijamii kuhusu mtoto wao Dylan, baada tu ya mambo fulani yalitokea, nadhani unaelewa issue hiyo ambayo ilitokea kati ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. Walikuwa wanabifu zito sana, walikuwa hawawezi kusogeleana, ila kwa sasa nadhani wameanza kurudiana mdogo mdogo, ukaribu wao ule umeanza kurejea kama ilivyokuwa zamani. Sasa baada ya posti hii wadau wamefurahishwa sana na jambo hili la kuweza kukutana kwa pamoja huko Dubai na kuendelea kuenjoy maisha. Sasa issue hii imesifiwa sana na kupongezwa kinoma noma, ukipitia maoni ya wadau mbalimbali wameendelea kuzungumza kuhusiana na issue hii, wakizungumzia kuhusu sakata hili baada ya familia hii kuweza kukutana huko Dubai na kuendelea kuspendi maisha. By the way, hawakupiga picha pamoja, lakini inavyoonekana hapa kuna picha ambayo amepiga Diamond Platnumz na Calypso Samaki Samaki, huku mkono wa OMMYDIMPOZ nadhani umeutazama hapo ukiwa umezungushiwa, nadhani umeona. Lakini kuna picha ya pamoja ya OMMYDIMPOZ na Calypso, yani Samaki Samaki, lakini kuna picha pamoja ya Sallam SK na Samaki Samaki, lakini kuna picha ya pamoja ya Hamisa Mobetto akiwa na Samaki Samaki, issue ambayo imezungumziwa kinomanoma. Sasa maoni ya wadau yamekuwa ni mengi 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 noma noma, yani yamekuwa ni mengi balaa. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba akaweka emoji za kucheka, maisha haya ya bongo yapo kasi, usikute hata Harmonize kuwa kuna muda akiishiwa kifurushi Diamond anamuunganishia, sisi hatujui. Usikute, unaambiwa usikute Harmonize akiishiwa kifurushi muda mwingine anaunganishiwa na Diamond Platnumz, sisi hatujui. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa hiyo unataka kusema Dimpoz pumzi imekata. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bora urafiki wa OMMYDIMPOZ urudi, walikuwa wanaendana sana miaka hiyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba ukweli mtupu, OMMYDIMPOZ anataka kutembea na nyota ya Simba, yani Diamond Platnumz, kwa maana OMMYDIMPOZ alipotea sana jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba Watanzania bwana, mnazugwa na miudaku, mtoke kwenye leli na stori za bandari. Lakini huyu akasema kwamba kwani huyu Calypso Samaki amewahi kuwa jambazi akatolewa jicho au Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo Hamisa amefurahi nini jamani. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ina maana huyo Calypso alibadili nguo, mbona kwenye picha na Hamisa nguo nyingine na Sallam SK nguo ni nyingine, au ndo matango pori? Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu Hamisa sasa da. Lakini huyu akaandika maoni yake akasema kwamba Calypso alikuwa anabadili nguo kila muda jamani. Lakini huyu akasema kwamba kitu nafurahi kuona OMMYDIMPOZ na Bigi wako pamoja. Lakini huyu akasema kwamba mimi OMMYDIMPOZ aliniblock kisa nilikomenti betri low wakati Cox dawa yao, naye huwa anakomenti hivyo hivyo.
Lakini huyu hapa akasema kwamba raha sana Watanzania huo hatunaga kinyongo cha muda mrefu, Diamond Platnumz na OMMYDIMPOZ one love. Lakini huyu akasema kwamba huo ni uongo, nguo za Sallam SK ni tofauti na pete ya Dimpoz ni tofauti, usitupige kamba hapa jamani. Lakini huyu akasema kwamba hapa kuna kupasha kiporo jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba angalia mavazi ya Calypso ni tofauti jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba Hamisa kamfuata Simba ama. Lakini huyu hapa akasema Misa na Mondi lazima kiporo kipashwe. Lakini huyu hapa akasema kwamba nilijua nilijulikana Baba Levo alishasema. Lakini huyu akasema kwamba wewe ni muongo, cheki nguo hapo hazifanani. Lakini huyu akasema kwamba sawa, mtaalamu wa kuzomu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kitu ambacho kimenifurahisha mimi hapo ni kurejea kwa urafiki wa marafiki hawa wawili. Lakini huyu hapa akasema kwamba tusamehe, siku Calypso alikuwa na Hamisa na Diamond na kuwa na siku alikuwa na Sallam SK na OMMYDIMPOZ. Lakini huyu hapa akasema kwamba mna nini kwa ruhusu nani mlishawahi kukaa meza moja na Bigi? Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema penda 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 sana. Akaweka emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za fire, akasema fire moto lipuka, ila nahisi nyimbo tu hiyo. Lakini huyu akasema kwamba kashaliwa mtu hapo, tutegemee mtoto wa tano aise na baba, tofauti ni picha bana. Lakini huyu akasema kwamba OMMYDIMPOZ ni chawa kama machawa wengine. Lakini tumbo la Hamisa tumbo jamani. Lakini huyu hapa akasema sakata tumbele tumbele. Lakini huyu hapa akasema kwamba Kalitosa ndo nani tena? Kalipu, kumbe alimaanisha Calypso samaki ndo nani huyo mwenye sisi tutumie ni kibeji ambaye amefunika jicho lake, ndio huyo mwamba ambaye anazungumziwa sana. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi unaweza ukasubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Kengele gusa mara moja, tutakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.